Kwa siku ya tano mtawalia, hii ndio imekuwa hali ya Lydia Ongoche Ochanda, sio kwenye uso, mikono au hata kichwani. Hatua ya kutaka kujua ni kwa nini mwanaye mwenye umri wa miaka 4.5 amekuwa akishambuliwa na mtoto wa jirani iliishia kuwa majeraha ambayo yamebadili sura yake. Majibu ya bibi na bwana ya jirani yake yalikuwa kuchomwa na maji moto na kupigwa na panga kichwani.
Baba katoka kwa nyumba, bado naita Brian, hebu kuja. Na babake na akatoka kwa nyumba. Kutoka kwa nyumba na akaniambia, wewe mwanamke, nishakusikia siku mingi. Nikamwambia, ushanisikia siku mingi aje? Kwani niko aje? Ati wewe siku ya leo ni yako. Na akanivuruta, akanishika buttons za nguo za blouse na akakata mbili. Wakati kwa tunang'ang'ana na yeye. Kidogo hivi bibi naye akatokea kwa na maji kwa ndoo, akamwaga, kunimwagia. Akanipiga nayo kwa kichwa hapa. Sasa harakati hiyo mimi kung'ang'ana, juu mlango ilikuwa imefungwa na juu kidogo na saa chini haikuwa imefungwa. Sasa mimi nikatambaa kwa magoti na nikafungua hiyo. Kufungua hiyo na nikajiokoa.
Kilichofuata kilikuwa ni kumpigia simu mpwa wake aliyeshirikiana na mkewe kumpeleka katika kituo cha afya cha eneo la Kibra alikopata matibabu ya dharura. Japokuwa alishauriwa kuelekea katika hospitali kuu ya Mbagathi, Ongoche na jamaa zake hawakuwa na uwezo wa kulipa ada ya matibabu. Kilichosalia kikawa ni kutafuta fomu ya P3 ili kuripoti kisa hicho kwa idara ya polisi.
Akakuja kwa chief kutibiwa, ndio siarudi akachukua KP3. Yeye kuja kutibiwa na mimi nikaonyeshea huyo bwana, mimi sikuwa namjua, ndio ule. Nilienda nikamgrab. Kumgrab nikamwambia wase wenzangu, antinge kwa gari Kilimani. Kwa hapo kwa chief nilijua michezo itachezwa atatoka. Kilimani, kufika Kilimani nikamhand over.
Kenyatta. Na mimi sikuwa na namna. Kwa vile mimi ndio baba, mimi ndio mama na watoto, sasa ni ngumu. Na vile mnajua bili ya hospitali ni ngumu. Sasa nikaona Dan, hebu nirudishe tu. Aya, Dan akanirudisha mpaka kwa nyumba.
Mama watoto watano pasi na mume ameishia kutuliza makali ya maji moto na mafuta haya aliyopewa na rafiki pamoja na dawa za kupunguza maumivu, kuongeza msumari moto kwenye kidonda. Majeraha yaliyotokana na ajali kwenye mguu wake miaka 3 iliyopita hajaipona. Sasa amekuwa kilema ambaye amesimamisha biashara yake ya uchuuzi wa vibanzi jijini.
Babu sina. Hata vile na meza meza tu hizo painkillers. Juu pesa ni kila kitu ni pesa. Kuongeza hapo tena amesimamisha kazi yangu.
Bibi kukuja Kilimani kabla tuende Nairobi area akaingizwa ndani. Ati mimi ndo yeye alisema tu life, she was proud. Sema ule aliniletea ujinga, maji nilikuwa naenda kuoga nayo amenizoea. Mimi ndo nimemchoma, mara nyingine atakoma, atachezea mtu mwingine.
Na japokuwa washukiwa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata na Industrial Area, Ongoche anahofia maisha yake na ya watoto wake. Ni mita tu chache kutoka kwake Lydia Ochanda ambako aliweza kukutana na unyama hapo siku ya Jumatatu. Na japokuwa jirani huyu ameweza kuzuiliwa korokoroni, matumaini ya Lydia ni kwamba haki itaweza kumtendekea. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, Kibra, Nairobi.